Mawe.
Niko na moja ya bondia atakayekwenda kucheza siku ya tarehe 28 katika ukumbi wa Masaki Next Door Arena, kwa majina anaitwa Fadhili Omar Majiha aka Stopa.
Topa.
Nipo naye hapa, tutapiga naye mawili matatu, atuambie siku ya leo amekuja kufanya nini katika viwanja vya Lugalo Golf Club. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Poa, nimeona umefika katika viwanja vya Lugalo Golf Club. Kuna tukio gani umekuja kulifanya siku ya leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa, kwa sababu kilio cha Tanzania wanajua, kwa sababu mimi ni bondia mkubwa. Mimi naitwa Fadhili Majiha Stopa. Mimi ni bondia ambaye ni bingwa WBA Pan Africa mara mbili, nimechukua Nairobi, nimechukua South Africa. Nishapiga mabingwa kutoka huko, nimeleta mikanda hapa, lakini naonekana tuonekane kwa sababu mechi za ndani hapa mara nyingi wapinzani wananikimbia. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii nyingine ya kukutana na wapinzani kuja kuchallenge. Kwa hiyo nimekuja kusaini mkataba wa kucheza na Tiger Zamba. Na Tiger Zamba namwambia kwa sababu Tiger Zamba ananijua, sio yeye tu, dunia ananijua kwa sababu nimeshakutana mabondia kali rank ya dunia namba 1, namba 7, namba 10. Kwa hiyo yeye Tiger Zamba ni bondia ambayo hata kwenye rank yangu hafiki. Tiger Zamba nitamkaribisha, nitampa kipigo kizuri, alafu anipe mabondia ambao wanafanana na rank yangu mimi.
Uofi ukipigana na bondia tena kushusha nani yako renki yako?
Ni kweli, yani sihofii kwa sababu naamini kabisa Watanzania wengi hawawezi kutoboa. Mimi ndo kabali yao, ndio maana nikaitwa Stopa. Na wapiga vibaya sana kwa sababu najua kabisa mechi za ndani huaga mara nyingi hazitengenezi CV, ila mechi za nje ndo zinatengeneza sana CV. Yani renki yake ni ndogo, lakini sitojali renki yake. Na kaniwafurahisha washabiki wa ngumi kwa sababu ni miaka mingi mimi nasafiri kwenda Ulaya, Uingereza, wapi wapi narudi. Yani mechi za ndani na kwa mara nyingi sana wananibania, yani naweza kusema wananibania yani. Kweli vipaji vipo na sisi tunaweza. Yani ukizungumzia usiku wa mabingwa pasipo kutuweka sisi haiwezi kuwa usiku wa mabingwa. Sisi ni mabondia wakubwa. Mimi ni bondia wa kwanza kushiriki mashindano ya Manny Pacquiao. Nimecheza China pale undercard. Kwa hiyo hamna Mtanzania yoyote na huwezi kwenda kushiriki mashindano hayo bila kukuangalia viwango vyako na ubora wako. Kwa hiyo mimi ni bondia mzuri na bondia hatari. Sio huyo tu Zamba. Nilitakiwa nicheze na Nasibu, Nasibu nasikia kachomoa kusaini. Na mimi ndio nilikuwa namtaka, at least anaweza kunipa challenge, sio wengine. Ni hayo tu.
Unawaahidi nini mashabiki zako, wategemee kitu gani siku ya tarehe 28?
Wafly waje kuangalia kazi ya Stopa anayoifanya. Wanajua wenyewe, huwaga wamalizaji.
Kwa wataenda kuanguka raundi ya ngapi?
Mapema sana, yani siongee raundi ya ngapi, lakini atoboi, yani hizo raundi ambazo nitasaini naye atoboi.
Kama sio renki yako, kwa maana yetu tunategemea KO itatokea siku.
Mapema sana, ila kwa sababu washabiki wanalalamika, bwana wewe usipige knockout raundi ya kwanza bwana, mambo hayo ukamu. Sawa, basi nitamlea hata raundi ya pili ya tatu, afu nitamfanya kitu kibaya.
Na kwa mfano ikitokea sasa, maki ya Mungu mengi, akikupiga utajisikiaje?
Yeah. Sawa, ndo mchezo.
Kwa fresh.
Kwa sababu hata mabingwa wenyewe dunia au Manny Pacquiao, sijui Tyson nani washapigwa knockout na mabondia kubwa, lakini mimi nakuhakikishia sio kwa huyu Abdalla Zamba, ni mtoto mdogo sana. Alafu hii mechi ya dabi kwa sababu katangaza vita, hamna vita ndogo, yani vita ni vita. Kwa hiyo akae mkoa wa kula, ajiandae kweli, aje kupokea ngumi kali, aidha ajifanye mazoezi ya kutosha ili apunguze ukali wa ngumi. Ni hayo tu.
Kaka Ida, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu hadi siku ya leo hii kutukutanisha hapa pamoja, na leo hii tumekuja kusaini mkataba hapa dhidi ya Fadhili Majiha. Kwanza kabisa naomba siku hiyo yani mashabiki waje kwa wengi, wapenzi wa ngumi waje kwa wingi kuja kushuhudia mtanange huu hapa. Siku zote Tiger mwindaji huwa apigi kelele. Sina mengi ila naahidi kwamba siku hiyo ringi itaamuru, gloves zitatoa damu. Sina mengi zaidi ya hayo.
Baada ya mapinduzi makubwa ya ngumi Mlimani City, sasa moto wa masumbwi unawaka upya Novemba 28, Dar es Salaam, Boxing Derby.
Uppercut, jembe, kabum, kidevu, vitasa hivyo.
Ni pambano kati ya Tony Rashidi Panchi Mawe atashuka kuipeperusha bendera ya Tanzania ya mwana masumbi Bonga Malango na championi kutoka Tanga Salim Tango yatarushwa makonde na bingwa toka Uganda Edward Kakembe.
Mawe, mawe, dhidi Bonga Malango.
Bila kusahau mapambano ya ubishani ya mabondia wa Dar es Salaam yakiongozwa na mtu mbaya Seleman Kidunda kutoka JWTZ, na upande wa pili wa kamba Mfaume Mfaume, na hapa kati ni Jafet Kaseba champion, pembeni Mastic the Don Mzee wa Alkasus.
Mzee wa kujiimarisha.
Kaa tayari.
Mawe.